Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina, amma ba'd. Ikhwani fillah, tunashukuru Allah ambaye ametujumuisha katika msikiti huu na sisi ni ndugu. Ikhwani fillah, aslun adhim fil ibada, asli kubwa katika kila ibada ambayo tunafanya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya'budunani la yushrikuna bi shay'a, wananiabudu mimi na hawanishirikishi na jambo lolote lile. Fa inna a'dhama ma amara Allahu bihi, kitu kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha sisi, wa ajalla ma khaliq ma khuli ma wa ajal ma khuliqa li ajlihi al-insan, na kitu kubwa binadamu ameumbwa kwa ajili yake, huwa tahqiqu tauhid, ni kuhakikisha tauhid, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala yeye peke yake na usimshirikishe na jambo lolote lile. Wa ifradu Allah ta'ala bil ibada, na kumwepekesha Allah peke yake katika ibada, yani unamwabudu Allah peke yake, yani hana mshirika katika kila kitu yake, katika rububia ambao ni kuumba, kuruzuku, kushikilia bingu na ardhi na kucontrol ufalme wa bingu na ardhi. Allah hana mshirika na mtu na hana msaidizi. Katika uluhia ibada, ibada zote zinafaa kwenda kwa Allah. Na katika majina na sifa mzuri, hakuna mtu ako na majina mazuri na sifa mzuri ambazo ziko na ukamilifu isipokuwa Allah jalla wa ala. Na Allah anasema walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha, kwamba Allah ako na majina mazuri, tumieni majina hayo kumuomba dua ya Rahman ya Rahim. Wajtinabi shirki kullah, na kuepukana na shirki kwa na aina zake zote. Daqiqahu wa jalilah, ndogo yake na kubwa yake. Idh la tuqbalu ibada, kwa sababu hakuna ibada itakubaliwa illa ma'al ikhlas, isipokuwa na ikhlas wal mutabaa, na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo hii asli ni kumwabudu Allah na usimshirikishe na jambo lingine lolote lile. Hadhihi alaya, hii aya ya'budunani la yushrikuna bi shay'a, wananiabudu na hawanishirikishi na jambo lolote lile. Jamaat aslu dini kullah, imejumuisha asli ya dini yote. Yani asli ya dini ni ibada, kumwabudu Allah peke yake na ukae mbali na mambo ya kishirikina ambayo inahusiana na ibada. Yani usimshirikishe Allah katika ibada zake jalla wa ala. Fallahu subhanahu wa ta'ala lam yaqul, Allah jalla wa ala hakusema ya'budunani faqat, hakusema ya'budunani peke yake, waniabudu peke yake. Alisema ya'budunani la yushrikuna bi shay'a, bal qarana al-ibada binafyi shirk, aliweka ibada, akaamrisha ibada na akakataza shirk katika sentence moja ili kuhakikisha hii asli katika ibada. Lianna al-ibada la tasih wala tuqbal idh kanat khalis lianna al-ibada la tasih wala tuqbal illa idha kanat al-khalisa lahu subhanahu, kwa sababu hakuna ibada inaweza kubalika abadan illa kwa ikhlas, kumwabudu Allah. Wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirt inna Ibrahima kana umma qanitan lillah hanifan muslima wama kana minal mushrikin. Hakuwa anashirikisha Allah na jambo lolote lile Nabii Ibrahim.
Baada ya kujua hii asli ya ibada na kukaa mbali na shirk, jambo la pili, tanbih ya maulama kuhusu hii aya. Qala Sheikh Al-Allama, katika maulama ambao wako sahi Allah wahifadhi, juzi juzi amechaguliwa mufti wa mamlaka ya Saudia, anaitwa Sheikh Saleh Al-Fauzan Al-Fauzan hafidhahullah, anasema lam yaqul Allah subhanahu wa ta'ala, Allah hakusema peke yake ya'budunani, wananiabudu mimi peke yake faqat, bal aqabaha biqawlihi, bal aliweka pamoja na kauli yake la yushrikuna bi shay'a, hawamshirikishi na jambo lolote lile. Lianna alibada, kwa sababu ya ibada, la tanfa ma wujudi shirk, ikiingia shirk ibada haina manufaa. Hata mtu aswali vipi, aende haji mara ngapi, afanye nini, ibada yoyote ile, na anafanya shirk, shirki inavunja amali yote. Wa hadha min kamali albayani alilahi, na hii ni ukamilifu ambao umebainishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Idh qad ya'malu al-insan a'malan kathira, kwa sababu binadamu anaweza kufanya mambo mengi, anaweza kufanya matendo mengi. Wayataqarrab bi anwa' min at-ta'at, na anajikurubisha kwa Allah na ibada tofauti tofauti. Walakinaha, lakini tuhbatu kullaha idha khalataha ash-shirk, yote inaangushwa ikichanganywa na shirk. Jambo la tatu, limadha la tanfa ibada ma'a shirk, kwa nini ibada haina maana ikishikanishwa na ushirikina? Yani mtu anaabudu Allah na anaabudu kitu kingine pasi na yeye, anaingiza kwa ibada mambo ya ushirikina. Allah jalla wa ala anasema la in ashrakta la yahbatanna amaluk, alimwambia mtume wake kwamba walaqad auhaina ilaik wa ila alladhina min qablik, tulikupea wahi wewe na wale walikuwa kabla yako kwamba wakifanya shirk amali yao yote inaharibika, hata yako we Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa yaqulu Allah, na Allah anasema inna Allah la yaghfiru an yushraka bih, Allah hasamehei shirk. Yani mtu akifariki na alikuwa anafanya shirk kubwa kubwa, Allah hawezi kumsamehea. Bimaana mtu akifanya madhambi kubwa kubwa, Allah siku ya Kiyama akitaka atamwadhibu na akitaka atamsamehea, na akimwadhibu atamwadhibu kwa muda kidogo, kisha atamuingiza janna kwa sababu amekufa kwa tauhid. Ama alladhi yamutu ala shirk, yule ambaye anakufa kwa shirk hawezi kusamehewa. Ndio hii Allah anasema la in ashrakta la yahbatanna amaluk, na Allah anasema inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Na Allah anasema ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi watu muabuduni Allah ambaye amewaumba nyinyi na walioko kabla yenu ili mpate yani kumcha Allah na kumwabudu yeye peke yake. Kisha mwisho mwisho wa hizi aya akasema fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, msijalie Allah kona washirika na nyinyi mnajua. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa ayu dhanbin akbar, ni dhambi gani kubwa? Akasema antaj'ala lillahi niddan, ni wewe kujalia Allah kona washirika, wa huwa khalaqak, na yeye amekuumba. Kwa hivyo shirk ndio maana inaharibu amali ya mtu yote. Kinyume chake ni tauhid. Hata mtu sahi akisema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah akaanguka akafariki, anaingia janna. Na mtu sahi akikufa hata amefanya shirki kidogo, pia anaingia jahannam. Ibadallah. Jambo la nne, wujubu ijtinabi shirki kullah, ulazima wa kujiepusha na shirk yote. Laysa almatlub faqat tarki shirk alakbar aldhahir bal ijtinabi shirk bikulli suwarihi. Sio peke yake Kuacha shirka ambazo ziko wazi, mfano kuabudu sanamu, kwenda kwa waganga, kwenda kwa wachawi, kufanya shirka ambazo zinaonekana, bal hata zile shirki zimejificha, shirk na kila aina zake zote, ayan kana akbar au asghar, kubwa ama ndogo, wa ayan kanat suratuhu qawlan au fi'lan au i'tiqadan, kama ni maneno ama vitendo ama itikadi. Ayan kana ismuhu, majina yake yote, kama dua li ghairi llah. Kuna wale wanaomba pasi na Allah. Allah anasema ud'uni astajib lakum. Mtu anakimbia kwa waganga na wachawi, anakimbia kwa kaburini, sema huyu ni wali, niombee dua wali, na amekufa. Kama watu wengine wanaitwa Al-Qadiria, wanaenda kwa Abdul Qadir, wanasema Abdul Qadir Jailani, wanasema maneno ya shirk. Abdul Qadir Jailani balligh amali, ewe Abdul Qadir Jailani nifikishie amali yangu. Abdul Qadir anaweza? Mtume mwenyewe hawezi, na ndio kiumbe bora. Was'ali rasul an yaghfira li, alafu ongea na mtume anisamehe dhambi zangu. Umeweka Mwenyezi Mungu wapi hapo? Haki ya Allah iko wapi pale? Hiyo ni kufur, inaondoa mtu katika Uislamu. Abdul Qadir Jailani alikuwa ni mtu mwema na msomi katika maulama na fuqaha wa Hanabila. Na siku moja alikuwa anatembea, na alikuwa katika wali, katika auliya Allah. Na wali anamaanisha inna auliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Akina nani? Alladhina amanu wa kanu yattaqun, wale wameamini na wanamcha Allah. Kabla ujaji mtu ni wali, angalia ibada yake, angalia sala yake, angalia haji yake, anafanya vizuri. Usiseme tu huyu ni wali kwa mavazi yake. Kuna wakati kutaka kujua vile Waislamu akida yao iko chini, inahitaji kubustiwa. Ramadhani moja kama miaka 2 imepita, kuna mzee alikuwa haram kutoka Pakistan ama wapi, amejifunga kilemba na anakaa mzee mzee mcha Mungu. Watu wakaanza kurekodi, watu wajinga kwa TikTok, sababu siku hizi simu imekuwa balaa. Siku hizi kila mtu anarekodi vile anataka. Hata we baba mama unarekodiwa na watoto wako hujui. Ukiwa jikoni unapika, ukiwa umekaa, baba yangu ako pale amekaa sijui nini, wakarekodi, watu wakaeneza hiyo sura ya huyo mzee na video yake, wanaweka zile mziki ikitembea, watu wanaanza kusema huyu ni wali, huyu si binadamu, ni malaika. Watu paka wanamkimbilia, wanataka baraka kwake. Angalia, na mtu ako Makka, badala ya muombe Allah Jalla wa Ala, wanasema la, huyu ametoka zama za masahaba. Umejua aje? Yani kwa sababu ukiingia kwa shirk ni rahisi kudanganywa. Na mzee labda alikuwa anajua ama hajui. Kama hajui basi yeye ako na udhur, kama anajua basi hiyo ni hatari. Alikuwa huyu Abdul Qadir Jailani rahimahullah rahmatan wasi'a anatembea, akasikia sauti, ya Abdul Qadir, ewe Abdul Qadir, ana rabbuk, mimi ni Mungu wako. Waqad abahtu laka kulla ma haramtuhu alaik, na nimekuhalalishia kila kitu nilikuwa nimekuharamishia. Wewe ukiambiwa hivyo utataka kujua sauti ni gani? Mimi na wewe si tutakimbia tuanze kufanya madhambi? Lakini angalia msomi vile anaelewa mambo. Akasema kadhabt, wewe ni muongo. Kwa nini? Baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufariki hakuna wahi inashuka. Wahi halali na haramu imetajwa kwa Qur'an na imetajwa kwa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio ati mtu leo anakuja anakuambia leo wewe mimi wewe ni nani uhalalishe?
Wewe ni nani uharamishe? Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhib hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib. Kwa hivyo ujichunge sana na mambo ya shirk. Adhabhu li ghairi llah, kuna watu wanachinjia majini. Leo anachinjia jini, hii damu iende kwa hii jini, na anataja majina yake. Ama anachinjia kaburi. Allah anasema fasalli lirabbika wanhar, unachinjia Allah peke yake, na Allah hii nyama hahitaji. Allah anasema hata kwa haji, lan yanala Allah luhumuha, Allah hahitaji nyama yake, wala dimauha, na hata damu hana haja, damu inamwagika inaisha kwa ardhi. Walakin yanaluhu taqwa minkum, anataka kuangalia, je, unamcha? Na Allah akasema katika hiyo nyama haji, fakulu minha wa at'imul ba'isa al-faqir, kuleni katika hiyo nyama na alafu mlishe maskini. Kwa hivyo kuchinja inachinjiwa Mwenyezi Mungu. Mtu akikwambia chinjia fulani ama kitu fulani, mwambie ni haramu na ni shirk na inaondoa mtu katika Uislamu. Adhabhu li ghairi llah, at-taalluq bil qubur, mtu kwenda kwa makaburi. Hii kaburi ni ya fulani na fulani, huyu alikuwa wali. Sasa billahi alaik, mtu sahi hapa akikufa unaweza kumuita kusaidie? Atikuja kwanza wewe mpatie mtihani. Wewe si unaabudu makaburi? Ambia huyu wacha ule ako kaburi 6 feet under. Ambia huyu ako hapo katika karibu, nisaidie kuleta ile maji nikuoshe ama jioshe. Ataweza? So atakusaidia kivipi? Hawezi kukusaidia. Wakati unataka msaada unaomba Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe ndio tunakuabudu na wewe ndio tunakutegemea. Qala ta'ala, Allah anasema faman kana yarju liqa'a rabbih, kama unatarajia kukutana na Mungu wako, falyamal amalan saliha, basi tenda matendo mema, wala yushrik biibadati rabbih ahada, na usifanye riya, usionyeshe ibada zako. Ya tano, shirk ni nini? Nimewaambia tauhid ni kuabudu Allah peke yake. Shirk ni nini? Shirk ni kujalia Allah akona washirika. Sarfu shay'in min ibadati llah ila ghairi llah, ni kuchukua ibada ya Mwenyezi Mungu unapelekea vitu zingine. Kalladhi yusalli lilqubur, yule anaswali kwa kaburi. Kuna watu wawili wanaswali kwa kaburi, watu wa aina mbili. Kuna yule anaswali kwa kaburi, anajua Allah ndiye anajibu dua, lakini anaswali tu, ni dhambi kubwa na swala ikubaliki, na kuswali kwa makaburi haifai. Na kuna mwingine anaswali kwa kaburi akiitakidi huyu mtu wa kaburi ndiye atakusaidia. Hiyo ni shirki, inaondoa mtu katika Uislamu. Sawaan kana dua, iwe ni dua, ukiuliza Allah, uliza Allah peke yake, sio sema ya wali fulani nisaidie, ya fulani nisaidie. Khauf, kuna khauf tabii, kuna ile normal uoga ambao ni ya kawaida, kama vile unaogopa giza, unaogopa simba, unaogopa hivyo. Na kuna ile uoga ambayo inakufanya udhani kwamba jini inaweza kukudhuru ama ikunafaishe pasi na Allah. Hiyo ni makosa. Ogopa Allah peke yake. Fala takhafuhum wa khafuni, yani Allah anasema raja, hope, kumtegemea Allah. Dhabhan, kuchinja vile tumesema. Nadhran, ukiweka nadhiri weka kwa Allah, sio kwa kaburi. Usiseme nikipata mtoto nitachinjia jini fulani, nikipata mtoto nitachinjia kaburi. Hiyo ni shirk, inaondoa mtu katika Uislamu. Hata mtu akiswali mara 20 miaka ngapi? Na ndio maana ni hatari kila mtu ajue. Watu wengi wanaingia kwa shirk bila kujua.
Watu wengine wanaenda kwa vitu naitwa kwa Kiborana falfaltu, sio? Hii yote ni shirk. Wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna ash-shayatin kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr. Ama mashayatin wanakupoteza kwa njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa kullu ibada tusrafu li ghairi Allah fahiya shirk. Kila ibada inapelekwa kwa asiyekuwa Allah ni shirk. Wa sahibuha fi khatarin adhim, na mwenye anafanya hii mambo kwa hatari kubwa. Ibadallah, inna a'dham ma nahafidh alayhi huwa salamatu tauhid. Kitu kubwa tunahifadhi ni kuwa na tauhid ambayo imesalimika. Wa akhtaru ma nakhafuhu huwa shirku al-khafi, na ile tunaogopa ni shirk ambayo hata kama imefichika kama inadhihirika, inaingia kwa moyo wa mtu bila kujua. Falnuhasib anfusana, tujiulize maswali nafsi zetu. Je, mimi niko na tauhid? Allah anasema wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu. Allah akikutakia madhara hakuna mtu anaweza ondoa hiyo madhara isipokuwa nani? Yeye. Wa in yuridka bikhairin, na Allah akikutakia khair, fala radda li fadli, hakuna yule anaweza zuia fadhila ya Mwenyezi Mungu. Yusibu bihi man yasha, inapatiwa yule ambaye anataka jalla wa ala. Liman na'bud, tunaabudu nani? Allah. Kwa hivyo ukiabudu Allah, peleka ibada zako zote kwa Allah. Waliman natawajjah bidua, tunaomba nani dua? Allah. Wa ala man na'tamid, tunategemea nani? Allah. Kwa hivyo ikhwani fillah, hata maneno kidogo kidogo watu husema, kama si fulani singekula chakula, kama sio mzazi wangu singesoma, kama sio baba yangu singefanya hivi na hivi. Ni baba yako, ni mzazi wako, ni nani amekupea riziki ama ni Allah? Ni Allah. Sema kama sio Allah kisha mzazi wangu. Hii riziki mzazi anakupea imetoka kwa Allah, na mzazi akiondoka riziki yako bado iko. Yani Allah amesema inna Allaha huwa ar-razzaq. Ukiulizwa na hata huyu katika utoto, aina Allah, Allah ako wapi? Unafaa kujibu nini? Allahu fi samaa, Allah ako kwa bingu. Usiseme Allah ako kila mahali. Allahu arrahmanu ala al-arshi, ala al-arshi istawa. Usichezee akida yako, usichezee tauhid, kwani utaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Na tauhid ikiharibika, hujue kwamba kila kitu yako imeharibika. Na ujue kwa kaburi maswali ni tatu. Kaburi maswali ni ngapi? Ya kwanza ni man rabbuk, ni nani Mungu wako? Wa ma dinuk, dini yako ni gani? Wa man nabiyuk, na mtume wako ni nani? Mu'min atajibu dini ya Islam, rabbi Allah, dini ya Islam wa nabii Muhammad. Hakuna zile maswala ati ma kitabuk, ma qiblatuk, sijui ma nini, hizo zote hakuna. Maswali ni tatu peke yake. Hii tatu, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya. So fa idha suilt man rabbuk, useme Mungu wako ni Allah. Na pia kuongeza ma kitabuk, ni kitabu gani unategemea kama Muislamu? Quran. Wal Quran ni maneno ya Mwenyezi Mungu, kalamullah. Na kalimatu tauhid ni gani? Ni la ilaha illa Allah. Kisha unaongeza Muhammadun Rasulullah. Alafu zoea kusema maneno haya, la ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah. Hata ukitembea barabarani zoea kusema. Na pia Limadha khalaqana Allah, kwa nini Allah ametuumba? Linaabuda, wama khalaqtu aljinna wal insa illa liya'budun. Min aina ya'khudhu almuslim aqidata? Hii maneno nimewaambia kuhusu tauhid nimetoa wapi? Kwa Qur'an na kwa sunna ya nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiulizwa na mtu kama arkanul Islam, sema khamsa: shahadatain, sala, zaka, saum wal hajj. Wal iman, imanu billah wa malaika wa kutub wa rusul wal yawmil akhir wal qadar khairihi wa sharrihi. Ukiulizwa mal ihsan, sema an ta'budu Allaha kaannaka tarah fa in lam takun tarah. Kwa hivyo tumucheni Allah kila wakati, tukumbukeni kwamba tauhid ndio rasuddin. Bila tauhid hakuna dini. Unaweza kusema mimi ni Muislamu, lakini akida yako ndio unafaa uangalie. Vipi unaamini kuhusu Mwenyezi Mungu? Ndiyo, tegemea binadamu kwa mambo anaweza, lakini usitegemee binadamu na vitu zingine. Kwa vitu Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anaweza. Mwenye anaweza kukuruzuku mtoto ni Allah, sio binadamu, sio majini. Mwenye anaweza kukuruzuku rizq ni Allah. Omba Allah, kwani Allah alisema ud'uni astajib lakum wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Kwa hivyo dua ndio imeshikilia ibada. Omba Allah dua ya khair ya dunia na akhira, na dua iko na athari yake, na ukimwomba Allah atakupatia. Nafunza watoto wako tauhid wakiwa hii umri. Waswahili wanasema samaki mkunje angali mbichi. Yani ukichukua samaki ikikauka si itavunjika, lakini kama iko bado hai inaweza kunjika. Mfunze mapema watoto wako, na maimam na maustadh wafunze watoto tauhid, wahifadhishe watu usulu thalatha, qawaidul arba, kitabu tauhid na vitabu zingine ambazo zinaongea kuhusu tauhid. Tukifanya hivi, Allah atatuletea mvua, Allah atatuletea baraka, atatuondolea shida za dunia na akhira, atatupatia baraka kwa umri wetu. Kwa haya tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ni watu wa tauhid, na akituchukua atuchukue akiwa ameridhia na sisi, na atuondolee maovu, atuondolee ugonjwa. Kila mtu ambaye ako na shida Allah muondolee shida yake. Kila mtu mgonjwa Allah muondolee ugonjwa wake. Kila mtu ako na deni Allah muondolee deni lake. Allahumma ihdina wa yassir alhuda lana wa sallallahu sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.